Muungano wa Majaji na Mahakimu nchini uliandaa uchaguzi wa kuwateua viongozi wake wikendi iliyopita. Kwenye zoezi hilo la uchaguzi, Jaji Stephen Radido Okio ambaye anahudumu katika mahakama ya wafanyakazi kaunti ya Kisumu alimshinda Derrick Kuto kwa kura 340 dhidi ya kura 141. Jaji Radido aliahidi kuwahudumia wanachama wenza huku akishirikiana kwa karibu na Tume ya Huduma za Mahakama katika ari yake ya kuimarisha huduma katika sekta ya sheria.
The task ahead, dear members, I know is not going to be easy, but I believe that we are up to the task. We want to offer a transparent leadership, an accountable leadership. We want to renew the association. We want to create a fraternal relation amongst all the cadres in the judiciary, and we want to move together in solidarity. I know it's been a difficult election period. It's been tough. It's not been easy, but to the membership, thank you very much for turning out in large numbers. What we are going to do is to have negotiations and engagements with the Judicial Service Commission and other governmental bodies which have an interplay in our work one way or the other. I know it's not going to be easy, but I will call upon you to give all the support necessary. I know when we were seeking for your votes, we made many promises. Those promises were not made in vain. They are commitments which we intend to pursue to their logical conclusion.
Kaunti ya Mombasa imepania kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanapokea